Tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 4 2022, nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Kim hana hofu kundi AFCON, Nabi awaonya mabeki Yanga, na habari nyingine inasema Raga yaipa ujanja Simba, mwanariadha mwingine auawa Kenya. Habari kamili katika ukurasa 22, na Mchengerwa aipa majukumu bodi BMT. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapewa mbinu kuiua Orlando. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yamburuza kocha Orlando Kafu. Ala misumari ya moto ndani nje, ni wakati ikipania kufanya maajabu Sauzi. Yaomba nini? Basi nunua gazeti lako liuze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Paulsen anasema Stars ipo tayari kufuzu AFCON, Haaland kuamua hatima yake. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Stars itafanya kweli AFCON. Katika kundi hilo Tanzania inashika nafasi ya 130 katika viwango vya ubora wa shirikisho la soka kimataifa FIFA, ndio timu iliyo nafasi ya chini katika kundi hilo, wakati na Algeria ikiwa 44, Uganda 86, Niger ipo nafasi ya 116. Kundi Taifa Stars imepangwa kundi F na Algeria, Uganda na Niger. Lukaku apewa mchongo Chelsea, hapatoshi robo finali UFA. Lulu awapa somo wanawake. Jorginho huyo Italia, Clara ang'ara kombe la dunia, na serikali yataka uzalendo kimataifa. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema wadau watoa maoni kuhusu Taifa Stars, ni baada ya kupangwa kundi dhidi ya Algeria, Uganda, Niger kufuzu AFCON 2023. Manchester United yapigwa 4G Anfield. Dylan Kerr aipa maujanja Simba Sports Club dhidi ya Mizimu. Masta hawa waepuka upepo wa Diamond na King Kiba. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars na Uganda kundi moja kufuzu AFCON. Makundi yote ya katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Fulham yapanda tena daraja ya ligi kuu Uingereza msimu ujao. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kwepa figisu za Wasauzi. Kaizer Chiefs yaibeba Luanga aandaliwa kuiua Orlando. Yanga yapewa mashine tatu, yupo kiungo fundi kwa Mkapa, kazi ipo. Baraza anaitaka tiketi kafu. EPL Alhamisi ni Burnley versus Southampton saa 3:45 usiku. Turf Moor ndo uwanja atakapopigwa mpambano huo. Mechi ijayo Arsenal versus Manchester United. Man United ya mchefua King. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa na katika gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga wasema waleteni hao Simba, wadai watazima ngebe zote, Fecheto wapiga mkwara mzito. Simba yaiandalia surprise Orlando, yawekewa bilioni 1 mezani, yaomba kuongezewa ulinzi Sauzi. Au ni wekundu wa Msimbazi, Adebayo asema nakuja Simba. Yanga Mwamnyeto wamefikia hapa, injinia apangua mbinu za Simba, kikao kizito chafanyika, akubali kubaki. Paulsen anasema Taifa Stars itacheza AFCON 2023. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe mwezi wa 4 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.